Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Poleni sana waandishi wa habari, tumechelewa lakini katika kufanya jambo kwa usahihi. Na washukuru wote kwa kuhudhuria, mshukuru MC, kamati nzima, management ambao tunasimamia kwa pamoja shughuli hii. Sisi HB Sadik Promotion tumekuja katika mtindo wa tofauti kidogo, tumekuja katika mtindo wa kizalendo. Kwa nini tunasema kizalendo? Tunataka kuifanya boxing kuwa biashara, lakini biashara ambayo inazaa fursa zingine zilizomo ndani ya nchi yetu, na tumeona kuanza na utalii. Hii ni episode 1. Tumeanza kanda ya Ziwa. Kwa nini tumeanza kanda ya Ziwa? Boxing kanda ya Ziwa inapendwa, lakini haifanyiki vilivyo. Kwa hiyo ndio maana fight hii tumeamua kuipeleka kule Mwanza ili kuweza kuhamasisha mchezo wa boxing kule, lakini watu wakajua kwamba mabingwa wa Tanzania wapo kwa sababu wanaonaga kwenye kioo tu. Kwa hiyo wakimuona champion Fadhili Majiha pale live, kesho watahamasika na wataweza kusupport ngumi, na wale ambao wanapenda kucheza wataamini kweli ngumi inalipa. HB Sadik Promotion tunapatikana Mwanza, lakini tunapatikana nchi zote za SADC kwa shughuli nyingine mbalimbali. Tunadili na masuala ya mazao, tunadili na masuala ya uzalishaji, tunashirikiana na kampuni kama H-Like Kombucha, Unifat na zinginezo ambazo zinapatikana ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania kama South Africa, Zambia, Congo, Rwanda. Hivyo tumeamua kujikita kwenye boxing kwa nguvu kweli, kwa sababu tunaamini upeperushaji wa bendera ya Tanzania sio kwa mchezo mmoja tu. Tukichukua michezo yote, tunaona boxing tunaweza kupeperusha kwa haraka sana sana. Hivyo Fadhili Majiha na mabondia wengine wote tunaamini tukishirikiana na sisi HB Boxing Promotion katika ukanda wa SADC tutakuwa lulu nchi yetu ya Tanzania. Huo ndio uzalendo. Royal Tour Boxing itakuwa na ratiba kadhaa kadhaa ili kuleta burudani kwa taifa. Kabla ya kuona ngumi sato, ngumi sangala ndani ya Mwanza na kupitia waandishi wa habari taifa zima na nchi zote zilizopo jirani, tutaingia Burigi siku ya tarehe 26. Kabla ya kwenda Burigi tunakutana siku ya tarehe 24 pale wilayani Karagwe kwa ajili ya kuungana na wananchi na viongozi mbalimbali wa kanda ya Ziwa na wengine wa kitaifa ambao watakuwa wanatoka mikoa mingine. Tunaungana pale kwa pamoja, na siku hiyo kutakuwa na fight ndogo ambao watapigana vijana wa kutoka ukanda ule wa Ziwa, manake Mwanza, Bukoba pamoja na Shinyanga. Hiyo ndo hamasa yenyewe na ndio madhumuni. Kwa wakati wanapigana pale, kwa mabondia kama wakina Stumai, Chichi Mawe, Saidi Mkola, wakiwa wanahamasisha wale vijana, vijana watapata moral zaidi, na nafikiri ni njia sahihi ya ukuzaji wa boxing kwa kushirikiana na masuala haya kama ya utalii. Kwa pale tutaondoka na kijiji chetu siku inayofuata tarehe 26 kuelekea Burigi Chato. Kwa hiyo mabondia watakula bata kule msituni, yani zoezi, alafu unamwangalia simba. Kwa hiyo naamini mabondia watakuwa na power kama simba, ile nguvu ya mamba kubirigita pale kwenye maji, kwa sababu Burigi ina ziwa moja zuri sana na inahifadhi mamba. Wale mamba wale binadamu wanakula samaki tu kule. Kwa hiyo tusiogope na tuhudhurie pamoja. Kwa ile nguvu ya mamba wenye maji, sio kumaji. Mkoa wa Kagera ukisema maji ni shida kidogo. Kwa hiyo nguvu ya mamba mabondia wetu nafikiri wataichukua pale, na yule Mfilipino najua atagaragazwa, naamini hivyo. Kwa hiyo tukitoka Burigi asubuhi, baada ya breakfast tunapata supu ya sato na sangala fresh kabisa kutoka ziwani pale. Hatutokula swala, hairuhusiwi. Tutaingia Mwanza kuendelea na ratiba zingine na fight yetu kuwa kabambe kabisa au muru wa burudani. Kwa hiyo hayo ndo madhumuni ya HB. Tumesema hiyo ni episode 1. Tutakuwa na mapambano mengine yatakayofuata. Nafikiri mwezi wa 10 tutawaambia, 11 wa 10 tutakuwa na pambano moja kali sana. Tutawapa taarifa hizo baadaye. Lakini kwa sasa safari yetu iko hapo. Tunaomba waandishi wa habari tushirikiane pamoja, na huu ndio uzalendo. HB haijafanya selfish, yani ubinafsi wa kitu kimoja. Tufanye biashara, tupo ndani ya biashara, tumeonyesha uzalendo jinsi gani ambavyo tunaweza kushirikiana kunadi vivutio vyetu, lakini kuinua mchezo wa boxing Tanzania na hasa ukanda wa Ziwa, na baadaye tutahamia kusini, mikoa kama Songea kule Mbeya kuna mabondia wengi lakini hawezi kujulikana. Nafikiri na mabondia wetu wa Dar es Salaam wamekuwa waungwana, na niwashukuru sana commission, mwenyekiti wa mapromota Tanzania. Hawa ndio wametufanya sisi kutu inspire, kwa sababu wao wameanzisha na yale ambayo yametuvutia yametufanya leo tuweze kuingia katika huu mchezo. Kwa hiyo nashukuru kwa ujumla waandishi wa habari, namshukuru rais wetu kutufungulia Royal Tour, na sisi tunaenda kuitekeleza kwa vitendo kupitia mchezo wa boxing. Asanteni sana.
Amecheza buti 30. Ameshinda buti 30, lakini katika hizo ameshinda vipi basi? Alafu 15 ameshinda kwa KO. Lakini amepoteza buti 14. Katika hizo buti 14, 3 amepigwa kwa KO, lakini pia ametoka sare buti 4. Kwa hiyo ukiangalia uwiano wake, kwa hiyo jumla ya buti zote amepigana mara 48. Amecheza michezo 48 professional boxing akiwa amekuwa rated nyota 3, alafu ni namba 1 kati ya mabondia 30 wenye uzito wa super fly. Kwa hiyo ni namba 1 Tanzania, akifuatiwa na Tony Rashid, lakini pia vile vile ni namba 1 katika wale mabondia 30 kwenye uzito wake. Kwa hiyo ajue safari tunaokwenda kuitengeneza ni safari ya matumaini kwake, ni maisha kwake, ni ufalme na legacy ambayo anakwenda kuitengeneza yeye kupitia kipawa cha mikono yake ambacho Mungu kampa talanta hiyo. Kwa mantiki hiyo, ndugu yangu, karibu useme na Watanzania wakusikie ili mambo yakae sawa. Karibu Fadhili.
Asante. Kwanza natoa shukrani kwa waandishi wa habari wote ambao wameweza kuhudhuria hapa, na pili napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana bila yeye tusingefika hapa. Mimi naitwa Fadhili Majiha, champion professional boxer, natokea uwanja wa Kivita Boxing Club chini ya kocha Kwame Nkrumah. Na napenda kutoa shukrani kwa HB Sadek Boxing Promotion, maana bila wao na sisi tusingekutana hapa tulipo. Mimi ni bondia mkubwa sana Tanzania, lakini nafasi tulikuwa hatujapata, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na HB Sadek Boxing Promotion kwa kuweza kuniamini na kuweza kunipa nafasi nyingine, kwa sababu hii mikanda unayoiona mbele, WBA Pan Africa nilichukua Nairobi, WBA Pan Africa nilichukua South Africa, na niliwapiga mabingwa wengi tu Uingereza, Indonesia. Kwa hiyo naamini kabisa katika hili ambalo wameliandaa, aidha ameamua kulifanya, ni tukio kubwa sana kwangu na tukio kubwa sana kwa Watanzania. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii na kunipa kipaji hichi cha mikono yangu, na natoa shukrani nyingi sana kwa Watanzania kwa sababu naamini bila nyinyi na bila sapoti zenu tusingefika hapa tulipo. Kwa hiyo nashukuru sana waandishi wa habari na nashukuru sana kwa Watanzania wote wajitokeze kwa wingi waweze kutupa dua na maombi yao ili tuweze kwenda kufanya vizuri ndani ya Rock City Mwanza dhidi ya kwenda kumkabili Mphilippines.
Splash.
Mabondia Philippines, Thailand, Indonesia, nimewakuta, nimewaona na nawajua vizuri sana, kwa sababu nishapigana nao sana, nawajua vizuri sana. Ukiwaona unaona kama laini, lakini wanakuwa ni mabondia wagumu wagumu sana. Kwa hiyo naamini kabisa nimejiandaa vya kutosha chini ya HB SADC Boxing Promotion, maana wao ndo wananiwezesha kwa kufanya kila jambo. Kwa hiyo kikubwa ni maombi kwa Watanzania wajitokeze kwa wingi ili tuweze kwenda kufanya vizuri Mwanza. Na nashukuru vile Mungu katika hizi safari wametupa fursa nyingine za kwenda kutalii, na maana tutaenda mabondia wote ambao watashiriki mashindano haya kuelekea Mwanza, tutaenda kutalii.
Kubwa shikamoni, wadogo marahaba. Kwa majina anaitwa Stumai Muki. Ni bondia wa kike natokea jimu ya kocha Kwame Nkrumah Master, uwanja wa Kivita. Nashukuru sana kwa uwepo wenu wote hapa. Na nimependa kwanza kufurahi kupata nafasi hii ya kwenda kuwakilisha vizuri kabisa jijini Mwanza, jiji ambalo ni kubwa sana kabisa. Pili, pia nimefurahi kupata utalii wa ndani mjini Bukoba, Karagwe. Tunakuja huko jamani, mkae vizuri kabisa. Tatu, nachopenda kuambia kwa maandalizi nafikiri niko vizuri kwa sababu nimetoka Uturuki tarehe 25 toka kucheza kule, japo mechi yangu nimepoteza kwa pointi. Yeye namshukuru Mwenyezi Mungu kiafya bado niko sawa kabisa. Kwa hiyo ninachopenda kuambia maandalizi yako vema kabisa. Nimejiandaa vizuri kukabiliana na mpinzani wangu Egine Kayange. Kwa hiyo ninachoomba Mwenyezi Mungu atuepushe na magonjwa ili tuende tukafanye vizuri jijini Mwanza Rock City, jiji kubwa kabisa hilo. Sina mengi zaidi ya hayo. Ninachopenda kuambia mkaribie jamani. Hata mkikosa nauli mnaweza hata mkanipigia simu nikawachangia kidogo.
Habari za leo. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambayo tumekusanyika hapa. Kwanza nashukuru promotion na kamisheni yangu ya ngumi ambayo imetupa nafasi ya sisi wanawake kuweza kuwakilisha katika hii pambano. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu, tunaomba aendelee kutupigania. Tunawashukuru waandishi wa habari wote mliokusanyika hapa. Nadhani sisi ni mabondia wa ngumi za kulipwa. Mimi naitwa Egine Andengenye Kayange, ni kutoka Mbeya, naishi Manzese. Kwa hiyo mimi ni bondia ambaye nimechaguliwa kwenda kuwakilisha kwenye Royal Tour. Naamini nitafanya vizuri. Bila shaka Watanzania wanazijua kazi zangu. Nikisema imbombo ngafu sirudi nyuma. Tunaomba uzima, Mwenyezi Mungu atutangulie mimi na mpinzani wangu tusipate maradhi, ili tuweze kuwapa ladha Watanzania, watu wetu wa Mwanza, tuweze tukahamasishe vizuri ili tuweze kufanya kitu kizuri ambacho kitapendeza kwa jamii yetu. Sina mengi ya kusema zaidi zaidi, nashukuru uongozi wangu, namshukuru kocha wangu Master Kinyogoli, Amadi Kiungo, meneja wangu Sigawan na wote ambao wanahusika kunitunza kwa safari yangu ya boxing mpaka leo, ambao sitaweza kuwataja kwa leo kwa sababu muda wetu ni mdogo. Naomba wote tuelekeze macho Mwanza, twende tukafanye kitu kizuri zaidi. Nashukuru sana.